Naomba mkurugenzi wa halmashauri kama yuko hapa. Umeona kale katoto? Marahaba, salama. Alikuwa nyuma nyuma kule, kapenya penya, wakamzingia, nikamwambia hebu mleteni mbele. Yule pale na gongo lake. Sasa nataka atengezewe mguu wa bandia na gharama italipa ofisi yangu. Kwa hiyo ofisi yangu itakutafuta kuanzia kesho, msaidie, mpeleke hospitali. Kama ni kuletwa Dar es Salaam kwa vipimo aletwe, lakini afanyiwe mguu wa bandia. Asante sana. Songwe oye! Tunduma oye!
Ya moyo Jakaya Muhimbili pale mwezi wa kwanza, na nimeambiwa nirudi tarehe 22 mwezi huu wa saba ili akafanyiwe upasuaji. Gharama niliambiwa nitafute 8,850,000. Hayo ni matibabu. Nikawa sina uwezo huo, kwa hiyo nimeshindwa kusema. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mamangu na wewe ni mama kama mama umekuja, niombe msaada kutoka kwako. Dokumenti zote ninazo. Kwa hiyo nilivyoenda pale taasisi ya moyo wakaniambia kaonana na mkurugenzi. Nikaonana na mkurugenzi akaniambia sisi kama serikali msaada ndio huo, kutoa matibabu India kuleta Tanzania. Tunakupa control number, utakuwa unalipa kiasi kidogo kidogo. Nikarudi ustawi wa jamii wakaniambia tafuta milioni 8, tuma kwa hiyo control number hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 uwe umemaliza, ndo utakuja. Na ukitoa hiyo milioni 3 kwenye kitanda cha ICU endapo atafanyiwa upasuaji kwa siku matibabu kitanda ni 850,000, na hiyo inatakiwa umeishika kwenye mkono. Nikawauliza hiyo 850,000 kwenye hicho kitanda anaweza kukaa siku ngapi? Wakasema inafuatana na upasuaji atakaofanyiwa. Piga mahesabu kuanzia siku 4 kushuka chini. Sasa kwa mimi Mtanzania na hali niliyonayo, nikapiga mahesabu 850,000 mara 4 ni milioni 3, na ile milioni 3 niliyoambia nitume kwenye control number inaelekea kwenye milioni 7 sasa. Uwezo huo sina mama, nakuomba unisaidie mwanangu atibiwe. Ndio.
Nyanyuka mama, nyanyuka mdogo wangu. Songwe oye. Haya nililosema mmeliona hapa hapa, si ndio? Haya ni matibabu ya moyo, lakini kuna mengine ambayo sio ya moyo, na ukienda utaambiwa lipa, na pengine wakati huo huna. Sasa kwa bahati nzuri kijana wangu wa ofisi yuko hapo anachukua jina na address ya mama, lakini naibu waziri wa afya huko hapa. Naomba fuatilia hilo jambo la mtoto, mtoto atibiwe. Mtoto atibiwe kadri kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo atakuja lini, mtawasiliana naye vipi? Nachotaka huyo mtoto atibiwe. Nakushukuru mama. Ndugu zangu, sisi ni wakulima wazuri, sisi ni wachimba madini wazuri. Mvuno mmoja katika mwaka, tenga fedha kidogo, kanunue bima yako ya afya. Bima yako ile ya afya ni wewe na mama, kama ni mama, mama na watoto wako, kama ni baba, baba na mama na watoto watakaowekwa pale ndani. Sio wote, lakini idadi itaoneshwa pale ndani. Nenda kanunue bima yako ya afya ili uepuke usumbufu wa kupata vipimo na kupata kutibiwa maradhi yatakayojitokeza. Maradhi haya hayatupi taarifa yanapokuja. Yanaweza kuja wakati huna pesa au huna uwezo wa lile linalokusibu. Lakini ukiwa na bima yako ya afya ambayo inakwenda mpaka maradhi ya kiasi fulani, hiyo bima inakusaidia. Na unakata mara moja kwa mwaka, unatibiwa wewe na mama na watoto mwaka mzima. Sasa kama mlivyosikia bungeni, tumepitisha mfumo wa bima ya afya kwa wote. Na mmesikia bunge lililopita, kuna vijivyanzo vya fedha tumeviweka kwa ajili ya kugharamia wale waliosamehewa katika matibabu. Nao ni mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, lakini pamoja na wazee wetu waliotumikia taifa hili kwa muda mrefu, wamekuwa wazee, hawawezi kulipa, na wale wamesamehewa. Kwa hiyo fedha zinazotafutwa serikali ni za kuhudumia makundi hayo matatu. Wengine lazima tuchangie hizo huduma ili mahospitali haya mnayoyaona, vituo vya afya mnavyoviona viweze kufanya kazi vizuri.